Hii ni Maisha Kamili.
Tutakufungulia Biblia
Uyaone maisha.
Karibu sana ndugu mfuatiliaji wa kipindi chetu kizuri. Leo tunaenda kujibu maswali ya somo la ngapi hili? La tano, ambayo lilikuwa linasema Pasaka.
Somo la tano.
Pasaka.
Basi kabla ya kuanza tuweze kupata ombi.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu mtakatifu, tunalitukuza jina lako, maana wewe ni mwema. Tunakushukuru kwa namna ulivyopita nasi wiki nzima na hata sasa tunahitimisha wiki. Baba, katika masomo haya tunakushukuru. Leo tena umetuleta tumalizie. Tunamkaribisha na mtazamaji wetu tunapoenda kujibu maswali, Baba naye apate kwenda nasi pamoja.
Bariki. Bariki. Kwa jina la Yesu.
Mungu wetu, anza nasi tunapoanza na umalize nasi katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina. Amina. Kwa hiyo Pasaka
Pasaka.
kuna vicheko na vilio.
Vicheko na vilio.
Haya, Kutoka 12 mstari wa 26 na 27 ilikuwa ndio fungu la kukariri. Kisha itakuwa hapo watoto wenu watakapouliza ni nini maana yake utumishi huu wa Pasaka kwenu, ndipo mtakapowaambia ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana, kwa kuwa alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli huko Misri, hapo alipowapiga wa Misri, akaziokoa nyumba zetu, au watu wakainama vichwa na kusujudia walipopewa maelekezo haya watakapokuwa wanaadhimisha. Swali, Mungu, kwanza tuanze tukubaliane, Mungu ana upendeleo? Hana?
Hana upendeleo. Mungu anatenda haki, haki na kweli.
Hukumu zake ni za haki. Ana upendeleo.
Hana upendeleo.
Mungu wa rehema na rehema kwa wote.
Mungu wa rehema.
Bwana, mbona hujajibu? Omondi, mbona wewe hujibu? Ni kweli tunakubaliana? Maana naenda kushusha hapa kitu hapa. Naenda kushusha hapa kitu. Tunakubaliana haya? Mungu ni Mungu wa upendeleo, Mungu ni Mungu wa haki, hana upendeleo. Hivi wewe hakimu ambaye ana upendeleo utasema ni hakimu wa haki?
Ambaye hana,
Ambaye ana upendeleo.
huyu hawezi kutenda haki,
Mungu anao upendeleo au hana upendeleo? H.
hana upendeleo.
Nashukuru. Sasa twende na hii habari ya wazaliwa wa kwanza kufa imekaje? Tunawezaje kuona haki ya Mungu hapa kwamba hajaonea? Wazaliwa wa kwanza wote wanakufa hapa. Kilio nchi nzima ya Misri watu wanakufa. Tena amelengesha tu watoto.
Mimi naweza kwenda kwa njia moja na njia mbili mseme. Ya kwanza ni ile ambapo tuliona 1:15 Kutoka, ambapo huyo mfalme aliweza kutoa amri kwamba watoto wote wa kiume wa kwanza wa Kiebrania waweze kufanyaje? Waweze kuuliwa. Na sasa Mungu pia analipiza kile kile kama wao walivyotendewa, ambao pia kwa wao iliacha simanzi kwao, kwa Waebrania. Lakini sehemu nyingine pia wote wale ambao walikataa kukaa chini ya damu ya Mungu ambayo ilikuwa inaokoa, pia nao wakakuta.
Kwa hiyo hata hao watoto waliopigwa hao walikuwa wana haki ya kukimbilia kwa jirani,
Walikuwa wana haki ya kukimbilia kwa jirani. Wako
Na waliofanya hivyo walipona
walipona.
kufanya hivyo walikuwa. Kwa hiyo Mungu ana upendeleo.
Mungu hana upendeleo.
Alitoa fursa sawa
Sawa.
kwa wote.
kwa wote, hata kwa Farao.
Hata kwa Farao angepona.
Angetaka kupona angepona.
Na nafikiria kwamba kama kuna Mwisraeli yeyote ambaye hakufanya hivyo alikufa.
Sahihi.
Kwa hiyo hata leo Mungu ametoa hii damu ya Yesu, sio Wakristo tu, ni watu wote wanaweza wakapona kwa damu hii.
Kwa wote,
Damu ya Yesu Kristo.
Ni kwa ulimwengu mzima.
Ulimwengu mzima.
ulimwengu mzima,
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Na wanaodharau damu hii bila kujali we ni Mkristo au sio Mkristo, unakiona.
Wanakiona, wanaangamia.
cha moto.
Basi Mungu ana upendeleo.
Amen.
Twende la pili. Ile damu silikuwa ishara iliyokuwa imepakwa katika miimo ya milango kwamba kuna ulinzi, lakini ilipakwa kwa Nani ile matawi ya hyssop ambayo ilikuwa na tafsiri ya usafi. Tunawezaje kuitafsiri damu ya Yesu mwana-kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu kama inatoa ulinzi na usafi? Hebu twende tuzame hapo, tuliongelee jambo hilo. Damu ya Yesu inatupatiaje ulinzi na usafi?
Kwanza kwenye ulinzi ni dhahiri shahiri tumeona Bwana alivyokuwa anapita akiona damu anaruka, na maana damu inazuia maangamizi, kwa sababu yule alikuwa anaenda kuangamiza, kuwaua, kuwaharibu. Kwa hiyo akiona damu, na maana hapo pako safe, naruka. Na sisi tutakapopokea damu, mwenye kuharibu hawezi kutuharibu kwa sababu damu imetufunika, imetujalia ulinzi.
Okay. Damu inatoa ulinzi.
Inatoa ulinzi.
Tusome Isaya 31 fungu la 5 hiki. Anasema kama ndege warukao, Bwana wa majeshi ataulinda Yerusalemu, ataulinda na kuokoa, atapita juu yake na kuuhifadhi. Damu ina nguvu.
Kwa hiyo unataka uniambie kuna mabaya mengine yanatupata kwa sababu hatujafunika, hatujazindika nyumba zetu na damu.
Hatujazindika na damu ya Yesu.
Hatujafanya zindiko.
Zamani kama mnakumbuka, kulikuwa kuna magari fulani hivi nilikuwa naona, sijui sticker nazo zimetoka, this car is protected by the blood of Jesus.
Yes, ninakumbuka na nimeziona hizo.
Unakumbuka? Kwa hiyo damu ya Mungu ina nguvu, inalinda.
Sasa inatulindaje leo?
Leo hii inatulindaje?
Unapaka, kwani unapaka damu
Leo hii tunaipokea, tunaiamini kwa sababu alimwaga damu yake kwa ajili yetu sisi.
ikoje yani?
Unapompokea, unapomwamini, umepokea damu.
Mimi nilimwamini miaka kama 40 iliyopita. Kwa hiyo inanilinda, tunatembea ndani ya ulinzi.
Unatembea ndani ya ulinzi.
Unatembea ndani ya ulinzi.
We, mbona nimeshapigwa hapa? Nishapigwa hapa.
Na ndio maana bado upo. Waliopigwa hawako kama wewe. Damu. Mpaka hapo ulipofika ni damu.
Sikilizeni jamani, mimi point niliyotaka tuzungumze ni hivi. Hata kama umebatizwa miaka mingi au umeshiriki meza ya Bwana miezi mitatu iliyopita, sawa, umepata ulinzi, lakini unatakiwa usitoke.
Meza za Bwana za kutosha.
Wale wanao hizo waliambiwa usitoke ndani ya hiyo nyumba. Kwa hiyo endelea kuapply damu ya Yesu kila mara.
Sawa sawa.
Hii inamaanisha nini? Kwamba napoamka asubuhi, Baba najifunika damu yako. Baba nalala damu yako.
Amina, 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 amina.
Naenda kwenye hili dili, naweza kuna mahali fulani natoa change 20, ananiambia umetoa 10,000 na 12,000. Nasema wewe, nimetoa 20,000. Unajua nilipoona hapa tunabishana na hakuna shahidi, maana unatoa pesa kimya kimya. Nilishapigwaga namna hiyo kwenye bajaji, nikapigwa dukani, staili hizo hizo, naibiwa. Nikasema hapa nitatumia damu ya Yesu sasa. Huko nilikuwa natembea na ule ulinzi wa jumla jumla ule.
Wa jumla jumla.
Hapa nikasema ngoja nitumie damu ya Yesu. Baba. Of course ukitumia damu ya Yesu au jina la Yesu ndio Baba, kwa jina la Yesu. Ninakataa chuma ulete.
Amen.
Ninakataa uwizi. Sasa sikuwa nabishana naye, nikawa nimetulia tu, lakini naomba. Akasema sawa bwana, na Mungu. Sasa inawezekana na yeye alipigwa na shetani pale, hakuwa na nia ya kuniibia. Lakini shetani akawa amepita kupitia ile transaction ya ule muamala pale, akataka kuniibia. Nikapeleka damu ya Yesu, ulinzi, pap, pesa yangu ikabaki, ikarudi change kamili. Kwa hiyo hapo ni ulinzi. Usafi?
Usafi. Damu hii inatakasa kama ambavyo ile chachu ilivyo, hivi kati ya chachu ilikuwa inafanya. Inatoa, tuseme Korintho kwanza hapa, Korintho kwanza kama sijakosea. Namna ambavyo inaondoa impurities niseme. Inamwacha mtu bila mawaa yoyote.
Ni kwamba umepokea damu, huko nyuma ulikuwa na mawaa. Unapopokea damu inaondoa, unabaki msafi.
Kwa hiyo sasa damu inakusafisha,
Damu inasafisha.
inasafisha.
Damu inasafisha.
Kwa hiyo mabaya yetu yote yamesafishwa na damu.
Amina.
Tunapoanza safari na damu, yote yaliyokuwa machafu yameondoka,
Kwa hiyo hatuhesabiwi kama wenye dhambi,
hatuhesabiwi tena.
maana yule mharibifu au yawe anapopita anatafuta kung'oa magugu, anatafuta kuangamiza kila kinachochukiza katika ulimwengu wake.
Magugu.
Kwa hiyo ukiwa chini ya damu, ukiwa ndani ya damu, sio tu kwamba unapata ulinzi. Kwa hiyo Mungu anakuhesabia huyu yuko sawa na mimi. Basi damu hii ndio biashara ya mjini sasa,
Biashara mjini inayolipa,
Biashara ya mjini.
inalipa hii.
inalipa.
Haya, kuna swali lingine la tatu. Hebu subiri kwanza. Wewe ujioni mwenye dhambi wewe?
Najiona muda mwingine saa nyingine, muda mwingine unajikuta unajiona hali kwamba unajiona mbona kama nimepunguka.
Wewe ujioni mwenye dhambi? Hebu sikiliza, tuongee kwanza.
Umesemaje?
Hii kitu roho imenigusa, nasema hapana, hili liende lifike mbali. Wewe unajionaga mwenye dhambi ujioni? Unajiona mwenye dhambi au ujioni? Hapo ulipo unajiona mwenye dhambi au ujioni?
Hapa nilipo sijioni.
Wewe umesema unajiona.
Kuna muda mwingine unaona hapa nimepunguka.
Wakati wewe kwa vipi, kwa nini ujioni mwenye dhambi?
Mimi sijioni mwenye dhambi,
Kumbuka fungu linasema kwamba wote wamepungukiwa na utukufu, wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
utukufu wa Mungu.
Alafu ujioni mwenye dhambi. Wewe vipi?
Mimi nikianza kujiona mwenye dhambi nakataa damu ya Yesu.
Unakataa kwa damu ya Yesu.
Na nakataa kwamba hajafa kwa ajili yangu na alikufa kwa ajili ya dhambi zangu. Kwa hiyo ina maana hajafa. Nikisema kwamba najiona mwenye dhambi, kifo chake kile nakikataa.
Kwa hiyo kwa kifo chake inamaanisha ameziondoa zote.
Ameziondoa.
Hazijabaki.
Na hata zingine zitakazokuja ameziondoa tayari.
Kwa hiyo hakuna, ndivyo unavyojiona.
Ndivyo ninavyojiona, na nitakapokuwa hivyo ina maana nitakuwa nimejiona nina dhambi.
Haya, kwa hiyo wewe vipi kwanza? Nitarudi kwako. Wewe.
Mimi niseme kuna muda unajikuta umepunguka, lakini baadaye unakumbuka kwamba hapana, mimi sio wa kule, mimi ni wa huku, nimeokolewa na damu ya Yesu, siwe defined tena na hiyo dhambi.
Kwa hiyo unaikataaga. Hiyo hali inakujaga lakini unakataa.
Unaikataa, inakuja kile unaikataa.
Haya, umeshuhudiwa na Roho wa Mungu kabisa wewe. Hujamsamehe ndugu yako. Nenda kamsalimie. Ile hatia unaisikiaje? Ile hatia unaisikia kama ni mwenye, unajisikiaje? Yani labda tu nirudi kwako wewe, unajisikiaje kitu kama hicho? Roho anakushuhudia dhambi husika,
Ndio.
bado unajiona ni mwenye haki
Akinishuhudia hapo hapo sasa ndio pale tumeitana, tuna reason together, tuna reason kwa pamoja. Sasa tunapo reason nasema basi nisamehe.
Anakuona bado kama Misri au Mwisraeli aliyoko njiani,
Ananiona kama Mwisraeli aliyoko njiani, Misri tena.
sio mwenye dhambi aliyekataa damu. Aha.
Yaani hapo ni kwamba tunarekebishana.
Kwa hiyo utambulisho wako uko pale pale, umesafishwa na utakuwa unasafishwa ukikubali sasa hiyo dhambi.
Kila ninapopiga hatua naendelea.
Kwa hiyo ukishuhudiwa na Roho Mtakatifu dhambi yako unaikubali.
Naikubali.
Ehe, ndugu yangu, iko vizuri hapo. Wewe ushaona mtu anasema Mungu naomba nisamehe dhambi za kujua na kutokujua?
Iko vizuri.
Hiyo sio kwamba ndio njia ya kuapply usafi ule, kuapply usafi wa damu asafishe sasa.
Za kutokujua ni zipi?
Hiyo imekaa.
Kusema dhambi ya kutokujua na kutokujua.
Naomba nisamehe. Kila siku anasema naomba nisamehe dhambi ya kujua au kutokujua.
Naomba nisamehe, naomba nisamehe, naomba nisamehe, naomba nisamehe. Kutokujua na kutokujua.
Imekaje hiyo?
Sasa usipojua dhambi ni nini sasa?
Lengo mimi nadhani kubwa ni direction. Toba yako unayoiomba inakurejesha. Tumesoma toba za Farao hata wiki iliyopita. Toba yake ilikuwa sio ya kutaka kufanyaje, ilikuwa ni ya kwa ule
Yani mimi bwana, mimi kwa kuwa ni mwanadamu, niko safarini, sijafika.
Hapo sasa
Nikiomba hivyo je?
inamaanisha unazidi kuionyesha kwamba damu ya Yesu, yaani umezidi kujidogosha kwamba wanadamu, kwamba yani wewe damu ya haiwezi kufanya kazi katika wanadamu wako.
Ina level yake, kuna vitu vingine bado haviwezekani kwa damu.
Kwa hiyo wewe unatembea tu kiamini, mimi niko chini ya ulinzi wa damu, mimi nimesafishwa.
Niko chini ya ulinzi wa damu, nimesafishwa.
Na ndio maana Ukifika sehemu ukaiona na mambo yaeleweki, mwaga damu, takasa kwa damu.
Amina. Katika kitabu cha Mambo ya Walawi kuna sadaka ya hatia, kuna sadaka ya dhambi, dhambi ya kutokujua, dhambi ya kutokukusudia.
Mm. Mm.
Labda tu ni comment. Ile dhambi ikoje? Sio kwamba eti kila mtoto anaamka asubuhi anasema napeleka mwana kondoo.
Mm.
Inawezekana labda nimekosea, ngoja nipeleke mwana kondoo.
Mm.
No, ilikuwa ni kwamba ukigundua ulikosea, kosa lile linaondolewa na wewe kuchukua mwanakondoo
Mm. Mm.
kupeleka ili isafishwe, ambayo maana yake sasa hivi unapogundua kosa wakati unalifanya hukujua, ndio inasema dhambi ya kutokujua au kutokusudia.
Mm. Mm.
Sasa ndio unaiombea msamaha, lakini sio swala kila siku unaombea msamaha dhambi ya kutokujua, kwanza yenyewe hauijui.
Mm. Mm.
Hauijui. Sasa ndio najiuliza sasa unafanyaje?
Toba ya namna gani? Tusikie nani quotation kutoka kwa mwandishi mashuhuri Ellen G. White. Ni lazima wafuasi wa Kristo wawe washirika wa uzoefu wake Kristo. Ni lazima wapokee na kulitumia binafsi neno la Mungu ili liweze kuwa nguvu ya msukumo wa maisha na matendo. Kwa nguvu ya Kristo ni lazima wabadilishwe na kufanana naye na kuakisi tabia za kiungu. Nia na kazi ya Kristo ni lazima viwe ni nia na kazi ya wafuasi wake. Sasa swali, hivi haya tunatembeaje nayo kwa msaada wa Kristo? Kwamba tutembee ndani ya Pasaka, tutembee ndani ya wingu bila uasi, nia yake, kazi zake tuzifanye. Kila mmoja aseme, na ndicho utakachokuwa na mbariki sasa msikilizaji hapa.
Na hapa ni pale tunapomwachia. Unajua ukishaitwa Mkristo ni kwamba unakuwa kama Kristo. Sasa usiingize fikira zako. Ndio maana somo linasema nia yake. Tusiseme kwamba nia yetu ndio. Pale ambapo mtu anakuwa sasa, mimi bado ni mwanadamu, yule alikuwa Mungu. Unapokuwa Mkristo unakuwa sijui nisemeje. Yaani kama ni mtu amekanyaga sehemu hapo na hapo hapo ndipo unapokanyaga. Ina maana mko pamoja. Mko hivi.
Kwa hiyo unasemaje?
Nasema
Namna sasa kufanya hivyo sasa.
namna ya kufanya hivyo ni kumwachia yeye.
Unamwachiaje yeye sasa?
Unamwambia kwamba mimi hapa niongoze.
Kwa hiyo unatafuta hekima yake.
Unatafuta hekima yake. Usiseme kwamba mimi hii naiweza, akili zake.
Utembee na akili zake.
Kwamba mimi nimefanya hii au bwana mimi nimeweza hii, ameniwezesha.
Amina, amina, amina. Amina, amina, amina. Kwa hiyo kwa lugha nyingine hatuwezi kuwa kama Kristo kama hatumjui Kristo.
Kama tumjua tuwezi,
Kwa hiyo kutembea katika hekima yake, ufahamu wake, yeye ni nani, makusudi yake, ndio tukizama humo itakuwa rahisi kutembea naye kila siku neno la Mungu.
itakuwa rahisi kila siku.
Asante.
Nitafanya phrasing tu hapa. 6 Warumi 4 anasema basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo kwa mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, hivyo nasi tuenende katika upya uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti, kadhalika mtaunganika naye katika kufufuka kwake. Wakati mwingine pia anasema kama mliunganika naye katika damu pia, yani ule muunganiko wenu wepo sasa, achaneni matendo ya zamani, nia zenu zibadilike, mfanye ya sawasawa leo nini na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo nia zetu zinafanyaje?
Ya Mungu.
Zinakuwa zimeungana kupitia ile damu ya Yesu Kristo. Haitegemei tena kukuona una ile damu inakupeleka katika vitu vingine ambavyo havikupeleki kwenye ulinzi wake. Kwa hiyo ile damu inakutuita sisi ule muunganiko kutafuta ile mapenzi yake, nia inakuwa ni hii moja.
Kwa hiyo kila siku natembea, mimi nishakufa bwana, mimi nishakufa huko, mimi sio Farao bwana, mimi ni wa Kristo.
Mimi nimeshakufa, sio Farao tena.
Mimi huko hapana.
Asante sana rafiki yangu. Hilo ndio somo la wiki hii, nilikuwa nasema Pasaka, na Pasaka wetu sisi alishachinjwa, ni Yesu Kristo Bwana wetu. Kumpokea yeye ni kuepa mapigo ya siku hizi za mwisho na hayo yanayokuja dhidi ya waasi wote waipingao kweli kwa uovu. Lakini kupona kwetu ni Kupokea damu hii. Tunakusihi ushirikiane nasi katika kuipokea maishani ili tuweze kushiriki uzima tuliowekewa. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunamwombea na rafiki yetu aliyekuwa hapa nasi tukijijumuisha ya kwamba damu inayoosha ikatufanya kuwa hatuna hatia, hatustahili ghadhabu, iliyowaosha wana wa Israeli walipokula ile Pasaka, iliyowalinda wana wa Israeli walipokula ile Pasaka. Damu hiyo hiyo ambayo sasa imemwagika katika mwanao ikamwoshe kila mmoja wetu na msikilizaji wetu, ikampe ulinzi mbali na magonjwa na mabaya, ikamtakase nia, ufahamu, hata uzoefu katika maisha yake. Baba, Roho wako anayefundisha akaendelee kutuongoza katika njia hii, ni katika jina la Yesu. Tubariki kwa masomo mengine yanayokuja hapo mbele, ni katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Amina. Asante ndugu mtazamaji, na tunaingia somo la sita sasa. Somo la sita ambalo lina kichwa kinachosema kupitia bahari ya Shamu. Leo ulikuwa pamoja nami Arnold Lubinza.
Enos Makalindile
Nami Geoffrey Omondi.
Amina. Mungu akubariki sana.
Na leo jioni
Kuna WhatsApp group leo jioni saa 3 kamili usiku. Karibu sana.